Hakikisha kinywa chako kuanzia ndani mpaka nje unaumba mambo mema. Usijiumbie kufa kufa, jiumbie mambo mema. Biblia inasema wakati mtumishi wa Mungu Elisha amechoka, anapotazama hali ya huduma ya kwamba itawezekanaje kufanikiwa katika jambo hili, akafika mahali amekaa amechoka, anasema mimi bora nife tu. Mungu anamwambia usijiumbie kufa kufa, kwa sababu bado kazi hii inakuhusu wewe, nataka uendelee kusonga mbele. Na mimi nakuhakikishia asubuhi ya leo, usijiumbie kufa kufa, usijitamkie kushindwa, wewe jitamkie ushindi ndani yako, kwa sababu unaye ndani yako, aliye ndani yako, nisikize vizuri, aliye ndani yako ni mshindi kuliko aliye nje. Aliye ndani yako ni mshindi kuliko aliye nje. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ndani yenu, anasema nyinyi watoto zipimeni hizo roho, na wewe jipimie wewe mwenyewe. Angalia watu gani wanaokukatisha tamaa, ni maneno gani yanayokatisha tamaa. Usiruhusu hayo yaendelee kukatisha tamaa, kwa sababu aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye nje. Kwa hiyo haitajalisha kwamba mazingira ya nje yanasemaje, ila ndani yako, ndani yako, ndani yako anza kujitia moyo kwa Bwana ya kwamba pamoja na kwamba hali yote inakataa, pamoja na kwamba kuna upinzani wa kina Sanbalati, pamoja na kwamba kuna watu wananipinga, lakini bado ninatumaini kwa Bwana, bado ninamwamini Bwana. Nakwambia mbinu nyingine, andika hiyo mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia hapa ndani, ninataka nikwambie, andika hii mbinu hapo hapo kwenye kulisha nafsi. Tafakari shuhuda, andika hiyo mbinu, tafakari shuhuda. Iko hivi, yaani mpaka hapo ulipofika kwa umri ulionao, bila shaka kuna jambo Mungu amewahi kukutendea, ikiwemo hata kukulinda mpaka asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahali ambapo Mungu una uhakika aliwahi kukuvusha, yaani kwa jinsi ya kibinadamu haikuwezekana. Ule ushuhuda utumie unapotaka kufika ngazi nyingine. Unapofika ngazi nyingine unagundua hapa mbona pagumu. Unakumbuka kwamba Mungu aliwahi kunitendea jambo. Alafu ule ushuhuda unachukua unakuja nao hapa. Unasema Mungu, nina uhakika kwamba wewe ndiye uliyenivusha juzi. Nina uhakika kwamba wewe Mungu ndiye uliyelisha familia yangu. Nina uhakika kwamba wewe Mungu ndiye uliyenisaidia kupata ile kazi, hata kama ni ndogo, lakini hapa ninahitaji kazi kubwa zaidi. Hapa ninahitaji uchumi mkubwa zaidi. Hapa nataka kufanya jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo kama wewe Mungu uliyenisaidia upo, nina uhakika na hapa upo. Na hapa mimi naimbaga wimbo bado nakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu utagundua kwamba kumbe zamani Mungu alinivusha na hapa nina uhakika kwamba Mungu atanivusha. Kwa tafakari shuhuda za yale ambayo Mungu ameshakutendea, lakini pia tafakari shuhuda za mambo ambayo watu wengine